Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana na jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba Mus'ab bin Umair aliingia katika Uislamu akiwa kijana mdogo anayetoka kwenye familia ya wazazi wenye uwezo mkubwa na wakimpenda sana, wakimpa kila ambacho kijana alistahili kupewa kwa wakati ule. Lakini akaingia katika Uislamu, akamficha mama yake. Lakini siku moja akaonekana akiswali, aliyemuona akapeleka taarifa nyumbani kwao, ikawa sababu ya kuanza mateso na kupewa misukosuko. Hali yake ikabadilika kwa sababu ya Uislamu, mpaka inahadithiwa, akihadithia mmoja katika masahaba Saad bin Abi Waqas, anasema akamuona baadaye hali yake ilivyokuwa, ngozi yake inatoka katika mwili kama vile nyoka anavyovuka ngozi. Mavazi yake ni mavazi ya mtu duni sana, hawezi hata kutembea, miguu imekatika, ikawa wao wanambeba. Kasimama katika kutumikia Uislamu mpaka anatumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika mji wa Madina kuwafundisha Uislamu watu wa mji ule. Tabu zile hazikumzuia kujifunza na kuijua dini yake. Na ukisoma kwenye historia yetu ya Uislamu, nani au sahaba gani alikuwa ndio balozi wa mwanzo katika Uislamu, utakuta ni Mus'ab bin Umair aliyotumwa kwenda katika mji wa Madina, na kazi aliyoifanya haikubaki hata nyumba moja katika mji wa Madina isipokuwa ndani yake ikawa tayari kuna Muislamu katika nyumba ile. Bwana huyu alipouawa katika vita vya Uhud kwa kukatwa mikono yake akishika bendera ya Uislamu. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaelezea kumtaja kwamba yeye ni katika watu wa sawa sawa. Umri miaka 40 ameondoka ulimwenguni. Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijalu, katika waumini wapo wale waumini ambao sadaku ma ahadullah alayhi, wamethibitisha yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu kusimama kwenye jambo kisawasawa. Faminhum man qada nahba, wapo waliotimiza ahadi na nadhiri zao. Wa minhum man yantadhir, na wapo wanaosubiri moja kati ya mawili, kufa shahidi au kupata ushindi. Wama badalu tabdilan, na wala hawakubadilika, wamesimama kwenye msimamo vile vile walivyomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali la kujiuliza wewe ambaye ni kijana sasa, hutakiwi uende kwenye vita ukakatwe mikono. Unachotakiwa ni kutumia ujana wako katika kheri. Unautumiaje? Iga mwenendo huu wa Mus'ab bin Umair, namna alivyotumia umri wake mfupi katika kheri. Kisha angalia, jifananishe, msome yeye, alafu jiangalie na wewe. Hii ikusaidie kukubadilisha kwamba kuzaliwa katika familia yenye uwezo inakupa kila kitu sio sababu ya kumaasi Mwenyezi Mungu na kufanya yasiyofaa. Kukuzaliwa kwenye familia yenye uwezo, lakini Mwenyezi Mungu kakuwezesha, kakubariki, kakupa mali ukiwa kijana, sio sababu ya kutumia vibaya. Jifunze kwa Mus'ab bin Umair namna yeye alivyotumia kila alichonacho katika kheri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataja watu, anasema umma wake watasamehewa wote isipokuwa watu kawaita mujahirin. Alipoulizwa mujahirina ni watu gani, akasema mujahirina ni wale ambao anafanya madhambi wakati Mungu amemstiri, Alafu yeye mwenyewe kastiriwa na Mwenyezi Mungu, kisha anatangaza madhambi yake, anamwambia mwingine, ya fulan amiltu albarihata kadha wa kadha, ewe fulani, wewe jana hukuwepo, mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Anamuelezea mwingine madhambi aliyoyafanya ambayo Mwenyezi Mungu amemstiri. Mwenye tabia hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa anasema hawatopata msamaha. Wengi katika vijana leo, badala ya kuiga mwenendo wa Mus'ab bin Umair, utaratibu ni huu: kwenda pahala kufanya madhambi na kisha kupiga hizo selfie na vitu vingine, kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, nioneni niko hapa, Mungu alikuwa amenistiri, lakini nataka mjue nilikuwa na muasi kwa namna hii, namna hii na namna hii. Tujifunze kwa sahaba Mus'ab bin Umair namna alivyotumia umri wake katika kheri, na wala si hoja kwamba wewe umetoka kwenye familia ina uwezo sana, wala si hoja kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa neema sasa unatumia kwenye maasi, unasema utatubu baadaye. Hujui umri wako utamalizika lini. Kama ambavyo si hoja kwa sababu una uwezo ukafanya maasi alafu unakuja msikitini unasali na kulia na maasi unaendelea nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea watu siku ya Kiyama watakaokuja na thawabu nyingi, lakini zitakuwa kama mavumbi tu hivi au taka zinazosukumwa na upepo. Alipoulizwa ni watu wa namna gani, sahaba Thauban anasema tuelezee tuwajue, tusije kuwa na sisi ndo kama hao. Akasema hao ni watu kama nyinyi, wanasali, wanafanya ibada, walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, lakini hao ni watu ambao baadaye wakiwa sehemu ya siri, faragha peke yao, wanaendelea kufanya maasi kama kawaida. Msikitini wanaonekana, lakini wakipata faragha ya peke yao wanaendelea kufanya maasi. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao. Mwenyezi Mungu ajalie tujifunze na tuige mwenendo wa sahaba huyu Mus'ab bin Umair, ili tutakapoulizwa juu ya neema ya ujana tuwe na majibu ya kusema na kujifaharisha namna tulivyotumia ujana katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa masahaba, akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة المبشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا.
radiyallahu anhu,
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم